Ile Osotsi alikuwa attacked kule Kisumu na tukaona CCTV watu 17, majambazi maguni 17 ambao walimwattack. Sasa tumefunikwa na macho na watu watatu wameshikwa. Hiyo ni kutufunga macho, na wale wengine bado wako free. Wanatufunga macho kwa kushika watu watatu, na wale maguni wengine bado wako free na bado watatumika tena kuterrorize watu. Na hii serikali inajua mahali wale maguni kumi na wengine 14 wako. Hatutaki kufungwa macho, sisi sio wajinga. Hawa watu wenye walishambulia Osotsi, wale maguni, hawa majambazi, hawa macriminals wote 17 inafaa wote washikwe. Hii serikali inajua vile hawa watu wanapatikana. Hii serikali inajua vile hawa watu wanapatikana. Wote washikwe, wote washikwe. Wameshikwa watatu, wamebaki 14. Tunataka wote washikwe. Mkitaka tujue kwamba kuna step inachukuliwa, mkitaka tuone kuna step inachukuliwa, lazima hawa watu washikwe wote. Siku ile watashikwa wote, na serikali inajua, kila mtu inajua mahali yuko. The government knows where these goons are. The government knows where they are. Hata tumesikia kuna guni mmoja amejificha kwa nyumba ya Tom Ojienda Nakuru, Nakuru town. Hao maguni wote wapatikane washikwe. Na nataka kuambia Raymond Omollo, Raymond Omollo, waache kutumia magoons. Waache kutumia magoons. Hiyo ofisi ambayo unashikilia Raymond Omollo ni ofisi kubwa. It is a high office. It is a very reputable office. Ofisi ya Principal Secretary wa Internal Security sio ofisi ya mchezo. Wache kutumia magoons. Kama unataka mambo ya magoon, resign utoke kwa hiyo ofisi, urudi kule Homa Bay utumia magoons. Wache kutumia magoons na wewe ni principal secretary. Kabla wewe uingie hapo, kulikuwa na mtu anaitwa Karanja Kibicho. Hatukuona Karanja Kibicho. Karanja Kibicho hakuwa mtu mzuri. Uhuru hakuwa mtu mzuri. Lakini hatukuona Uhuru na Karanja Kibicho wakienda to the extent ya kutumia magoons. We never saw that. Bwana Raymond Omollo, wacha mambo ya magoons. Wacha mambo ya magoons, Bwana Raymond Omollo. Na ujue hii ofisi ambayo unashikilia Bwana Raymond Omollo, kulikuwa na mtu hapa alikuwa anaitwa Hezekiah Oyugi. Hezekiah Oyugi was more powerful than you. Alikuwa na power. Hezekiah Oyugi was a small god. Hezekiah Oyugi akikohoa watu walikuwa wanatetemeka. Hezekiah Oyugi was very powerful. Hezekiah Oyugi, he had Moi's ears and eyes. Hezekiah Oyugi alikuwa anaingia State House at any time kama choo. Saa ile anataka. And in and out any time. Moi alikuwa amempatia power ya kutosha. Na Hezekiah Oyugi alifanya vitu mbaya. Alinyanyasa watu. Mpaka jina yake ikapatikana kwa kifo ya Robert huko. Jina yake. Baadaye nini ilifanyika kwa Hezekiah Oyugi? Hezekiah Oyugi baadaye alipata misfortune after misfortune. Baadaye alikufa kifo mbaya, tukaambiwa mysterious deaths. Akafura kama kupe, alikufa kama amefura kama kupe Hezekiah Oyugi, na akazikwa kama umbwa, akazikwa kama umbwa. Hata Wajaluo hawakuenda kwa matanga yake, kwa sababu Moi alitumia Hezekiah Oyugi kukanyaga Wajaluo, kuoppress Wajaluo. Hata Wajaluo hawakuenda kwa matanga yake. Hezekiah Oyugi alitumika vibaya kunyanyasa watu. Bwana Raymond Omollo, enda usome historia ya Hezekiah Oyugi, enda usome. Ukitumika vibaya, mwisho wake lazima wewe, wale ambao wamekutumia lazima watakufinya, hawatakubali uishi, hawatakubali uishi. Na hivyo ndio walifanyia Hezekiah Oyugi. Moi amekufa juzi juzi na Hezekiah Oyugi alikufa kitambo baada ya kutumika. Na hata wale vijana wanatumika kama magoons. Mimi naambia vijana, ukiwa enrolled kama goon, mwisho wake utauawa. Wale ambao wanakutumia lazima, upende usipende, lazima watakuua, kwa sababu you are a living witness. Hawezi kubali uishi. Kijana, ukikubali kutumika kama goon, baadaye watakuua, they will kill you. Usikubali kutumika kama goon. Those people who are using you, they will kill you. Tumeiona, tumekuwa katika hii nchi and we have seen wale watu walikuwa Mungiki. Mungiki ilitengenezwa na serikali. Wakati serikali ya Moi ilimaliza kutumia Mungiki, kazi ikaisha, kazi ya Mungiki ikaisha, mili zilipatikana Ngong Forest, 500 bodies za watu wa Mungiki.
Mnakujuanga mmoja mmoja. Kama unatumika kama guni wewe kijana, this system that is using you will kill you at the end. Hawezi kubali uishi. They will kill you at the end. If you have been enrolled as a goon, you have signed your death sentence. You have signed your death sentence. Kwa hivyo Bwana Raymond Omolo, sisi hatutaki, we don't want Kenya to be a gang state. Ona Kisumu City, a very beautiful city, being turned into a gang state. For what? Eh? Hata juzi tumeona MCA mmoja hapa wa Nairobi hapa akiwa amekalisha vijana. The video has widely circulated on social media. MCA amekalisha vijana anawaambia ati kazi ni kuchinja na kuua. Na mpaka saa hizi huyo MCA hajashikwa. Mpaka saa hizi hajashikwa. Hajashikwa. Huyo MCA ambaye anataka kutumia vijana vibaya. Na vijana mkatae. Mkatae vitu kama hizo. MCA inafaa kupatia kazi. He must give you a job. He must not use you to kill other people. Kuua watu wengine kwa sababu ya msimamo wao wa kisiasa. Vijana msikubali kutumika na wanasiasa vibaya. Do not accept to be used. Kwa sababu they will also kill you. Watakutumia na watakuua baadaye. Vijana msikubali. MCA muambie akupatie kazi. Vijana ukipewa pesa uende uumize mwenzako. Ukipewa pesa uende uumize mwenzako. Kijana, kula hiyo pesa, zima simu. Kula hiyo pesa na uzime simu. Usiende kuumiza mwenzako kwa sababu ya siasa. These people will use you and kill you. Hatutaki after this tupate mili zimejaa kule Ngong Forest za vijana ambao wameuawa, na ni nyinyi ambao mnatumika kama maguni, mtauawa. Na nimeona mpaka Ruto amepeleka hapa Wakorino hapa State House, amejaza Wakorino sijui 10,000 wamuombee. Na hii Kenya tumekuwa tunajua Wakorino wanaombeanga ule mtu ambaye anaenda ku lose election. Uhuru alijaza Wakorino pale Kasarani Gymnasium tukikaribia uchaguzi ya 2022. Uhuru alijaza Wakorino waombee Raila. Kumbe kazi ya Wakorino Kenya hii inakuanga kuombea loser, kuombea ule mtu anaenda ku lose election. Vile Ruto ameleta Wakorino wamuombee, nikajua Wakorino wanaombea loser, wanaombea loser. Kazi tu ni Ruto ni kuleta watu State House kuwapatia pesa. Wakorino nasikia walipewa elfu tatu tatu, elfu tatu tatu. Last week kulikuwa na nini women maendeleo, wanawake wakapewa 10,000 10,000, kugawa pesa ambayo inafaa itumike kwa afya, kwa elimu, kwa nini. Na tunasema tunataka kwenda Singapore. Tumeona hata Auditor General anasema Deputy President Kindiki ofisi yake ilitumia 8 million for one day. 8 million for one day kwa choppers flying all over the country. Yaani Deputy President kufly tu kwenda Mandera, kwenda Kilifi, kwenda Kisii, kwenda wapi, kugawa t-shirt za UDA anatumia 8 million. Kugawa t-shirt za UDA, Deputy President anatumia 8 million per day kwa ndege, kwa choppers kwenda kugawa t-shirt za UDA, za UDA. Na watu Kenya hii wanaumia. School feeding program haina pesa. School feeding program inahitaji 7 billion, inapewa only 3 billion, na Deputy President anatumia 8 million for one day on choppers to go and distribute UDA t-shirts. Very shameful in this country. Very shameful. Kwa hiyo mimi nataka kumaliza kwa kuambia hao watu hii serikali. Nataka kumaliza kuambia hii serikali mambo ya gangs. Mlipeleka polisi Haiti ati wasaidiane kumaliza huko gangs. Ni nini polisi wetu walienda kusaidiana Haiti kama Kenya? Kenya is being taken over by gangs, gangs and goons everywhere. Tuliona hata vile Gachagua alikuwa hapa Kikuyu, tumeona gangs wanasindikishwa na polisi. Gangs wamebeba mipini and other crude weapons, wanasindikishwa na polisi. Which kind of country? Which kind of country are we making? Ikifika 2027 itakuwaje? Na Ruto alijiita Mkristo. Ruto alikuwa anajiita Mkristo. Sasa hizi serikali yake chini ya uongozi wake ndio tunaona gangs. Chini ya uongozi ambao ni president ambaye alijiita Mkristo, ndio tunaona gangs na goons everywhere, everywhere. Tunataka kusema kwamba tunapenda nchi yetu na hatutaki mambo ya gangs and goons, na tunataka wale watu ambao walihusika kwa kushambulia Godfrey Osotsi, Senator of Vihiga County, Lazima washikwe wote na washtakiwe mashtaka tatu. Tuliona wale walishikwa watatu walishtakiwa na robbery with violence. Hii haitoshi. Hawa watu lazima washtakiwe assault, causing grievous bodily harm, number 2, robbery with violence, number 3, attempted murder. Hizo ndio counts tatu inafaa watu washtakiwe. Asanteni na Mungu awabariki.